Baraza la Manispaa ya Mjini linaendelea na hii operesheni yake ya kuondoa kama ni vibanda ama kuvunja maeneo ambayo watu wamejenga katika maeneo yasiyoruhusiwa kisheria. Na operesheni hii kabla ya kuanza rasmi, Manispaa ya Mjini tulitoa notisi maalumu kwa wale wote ambao walozidisha kujenga katika maeneo ambayo hayaruhusiwi kisheria ya kupewa muda waondoshe wenyewe. Kwa hiyo walio wengi wamezipuuza zile notisi na kuna baadhi ya wengine maeneo ambayo waliopigiwa X wamezifuta kwa rangi, jambo ambalo ni kuonesha kudharau maagizo ambayo ulopewa na manispaa. Kwa hiyo leo tupo hapa maeneo ya Magomeni na tunachokifanya ni kuondoa ngazi ambazo zimejengwa karibu na njia wanazopita watu, ama naweza kusema walkway. Na mwenye jengo hapa ameshapewa notisi ya takriban wiki 2 mpaka 3 nyuma, na alisema ataondoa yeye mwenyewe, lakini mpaka kufikia leo uamuzi uliofikiwa na Baraza la Manispaa ya Mjini kupitia kitengo cha mipango miji hakufanya kitu chochote mpaka dakika hii. Kwa hiyo tumeamua kuja kuziondoa hizi ngazi, na hizi ngazi kwanza zimeziba njia, zimekaa njiani na pia ni hatari kwa watu ambao wanaopita kwa miguu na unawadhulumu wale ambao wanaopita kwa miguu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanafanya mambo kiasi kwamba wanahisi wako wao kama wao, ila hali ya kuwa lile jambo serikali linaangalia maslahi ya umma siku zote. Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo, na kitengo chetu cha mipango miji ndani ya manispaa ya Mjini inapokuambia hili jambo silifanye, basi tuwatake tu wafanyabiashara, wananchi, matajiri, basi wasifanye kile ambacho wanachoambiwa, wanachokatazwa nacho. Kwa hiyo tutoe wito sisi manispaa kwa kushirikiana na jamii husika na jamii yetu hii ya Zanzibar, tutengeneze huu mji wetu, kwa sababu tunapotoka na tulipo ni mazingira mawili tofauti. Jana tulifanya operation pia maeneo ya Jang'ombe. Watu wafahamu kwamba maeneo yale ya Jang'ombe operation ile haikwenda tu kwa kukurupuka, bali walipewa notice na wakaambiwa kwamba ondoeni hivi vibanda vyenu, kwa sababu walipojenga vile vibanda vyao ni sehemu ambayo inakuja mradi wa Big Z wa kujenga barabara na kupitia njia za watembea kwa miguu. Kwa hiyo watu wanakuwa wanavamia yale maeneo na kulikuwa kuna nyumba na watu wameshalipwa, lakini wanashindwa kufata miongozo sahihi ya manispaa kupitia kitengo cha mipango miji. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja katika kujenga mji wetu na ili tufikie malengo ya kumuunga mkono rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.